Asante na kukaribisha tena kwenye kipindi hichi saa hii na wakati huu. Basi ngoja tumwalike Roho Mtakatifu aliye mwaminifu, mkurugenzi wa kweli. Karibu Baba Roho Mtakatifu, tamalaki, tupe fafanuzi za maandiko kwa ajili ya undani wa Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwalimu uliye mwema, umetukuka kama nini, Roho Mtakatifu. Baba, kila anayesikia kipindi hichi maneno haya yakampe fundisho la ndani na badiliko la kweli. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu, karibu mwalimu mwema, karibu mwandani wangu, karibu kiongozi wangu mwema. Tamalaki, tamalaki na jieneze. Roho Mtakatifu, nakupenda. Roho Mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe. Endelea kujifunua na kujifunua na kumfunua Kristo ndani ya watu hawa na ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, jieneze katika ulinzi. Pia natambua uwepo wa malaika ambao wako mahali hapa, atatembea na maneno haya kwa mtu aliye dhaifu, kwa mtu aliye mgonjwa, kwa mtu aliye na dhiki, kwa mtu aliye na shida mbalimbali, kwa mtu mwenye kufanya ufahamu wake uwe na kiwango cha kumtambua Kristo. Roho Mtakatifu, msemeshe kwa namna ya wazi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni wakati mwingine tena wa kipekee, ni wakati ambao Bwana ameufanya, ni wakati ambao anakualika ndugu yangu, mahali popote ulipo, jiweke tayari katika kipindi hichi, kwa maana mkuu wa kipindi hichi Roho Mtakatifu yupo, atakufafanushilia zaidi na zaidi, na uwe makini unapoongelea swala la msamaha kibibilia. Katika Biblia msamaha hauna kipimo cha kawaida kama vile mara tatu au mara 10 tu, bali kipimo cha msamaha ni kisicho na kikomo. Kipimo cha msamaha ni kisicho na kikomo, kama vile Mungu anavyosamehe bila kupima. Hili linaonyesha wazi katika mafundisho ya Yesu Kristo. Sasa msingi wa kipimo kwenye Mathayo ile 18 mstari wa 21 mpaka 22, Biblia inasema, ndipo Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosa nitamsamehe mara ngapi? Hata mara 7? That's a question. Yesu akamwambia, si kukuambia hata mara 7, bali hata mara 70 mara 7. Kwa hiyo hii inaonyesha kuwa kipimo si namba halisi. 70 mara 7 sawa sana 490, bali ni mfano wa msamaha usio na mwisho. Bali ni mfano wa msamaha usio na mwisho. Kipimo cha msamaha ni kipimo cha Mungu. Tunaona kwenye kile kitabu cha Luka 6 mstari ule wa 36 mpaka 38, Biblia inasema, basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msiseme kwa hukumu, nanyi mtahukumiwa. Sameaneni nanyi mtasamehewa. Wapeni nanyi wape nanyi mtapewa. Kipimo kizuri kilichoshindiliwa, kilichosukwasukwa na kujaa tele. Kwa hiyo msamaha ni akiba kwenye maisha. Msamaha ni namna ya rohoni katika Kristo Yesu. Lakini ukweli kama tunavyopima ndivyo tutakavyopimiwa. Hivyo kipimo bora ni kile kinacholingana na huruma ya Mungu. Maana yake samehe. Kipimo kilicho bora ni kile kinacholingana Na huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu. Kipimo ni kama Yesu alivyosamehe. Kwenye Wakolosai 3:13 Biblia inasema, mkisameana kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo fanyeni ninyi. Kwa hiyo kanuni au kipimo si kwa hisia wala maumivu tuliyopewa, bali kama Bwana alivyotusamehe kwa neema, upendo na ukamilifu. Neema, upendo na ukamilifu. Kwa hiyo kumbe Mungu ametusamehe kwa neema, upendo na ukamilifu. Sasa msamaha ni lazima. Msamaha ni lazima ili tusamehewe. Kumbe ulazima wa msamaha unakuja tu pale ili tuweze kusamehewa. Narudia tena, ulazima wa msamaha unakuja tu pale ili tuweze kusamehewa. Kisoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 14 mpaka 15, Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi pia. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kama unavyojua, upendo ni maagizo. Kwa hiyo msamaha ni sehemu ya agizo kutoka kwenye kauli za Baba. Kutoka kwenye kauli za Baba anasema, msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Ukweli, kutokusamehe wengine ni kipimo cha kujiondoa katika msamaha wa Mungu. Kumbe usiposamehe watu wengine, manake kibinafsi, personal, unajiondoa mwenyewe katika msamaha wa Mungu. Lakini tukiwasamehe watu wengine ni kipimo cha kujiingiza na sisi kwenye msamaha wa Mungu. Kuna mifano ya msamaha usio na kipimo. Tunaona kwenye kitabu cha Luka 15 mstari ule wa 11 mpaka 24 ni mfano wa mwana mpotevu. Luka 15 mstari wa 11 mpaka 24 tunaona mfano wa mwana mpotevu. Baba alimkaribisha mwana aliyekosea kwa upendo na msamaha mkubwa bila kumbana wala kumbagua. Tunaona huyu kijana alimwendea mwenyewe baba yake kwa akili zake timamu na akamwambia, baba, ninaomba nigawie sehemu ya mali zangu. Na baba akampatia. Alipompatia, tunaona kabisa mtoto alienda mtaani akakutana na watu wa mtaani. Kumbuka watu wa mtaani wanajua namna ya kutumia kimtaani. Kijana akala kila kitu alichopewa na baba yake, akakitia hapa na tumbo likapokea. Kumbuka ya kwamba alipojikuta sasa ameishiwa kabisa kabisa, akaenda kuomba kazi mahala fulani, akapewa kazi akafanya. Lakini tunaona kwamba kijana alikuwa akishirikishwa kula na makombo ya nguruwe. Kijana akapata ufahamu. Ujue, understanding is another stage of life. Ufahamu ni hatua nyingine ya Kwenye maisha. Ufahamu ni hatua nyingine kwenye maisha. Alipopata ufahamu kijana akaona, kwa nini napata shida hapo? Ngoja nirudi kwa baba yangu. Akarudi kwa baba yake. Tunaona baba akamkaribisha mwana aliyekosea kwa upendo. Baba alikuwa anajua siri ya msamaha. Baba alikuwa anajua siri ya kusamehe. Akamkaribisha mwanawe kwa upendo na msamaha mkubwa, yaani zaidi ya 7 mara 70 mara 7 mara ngapi sijui huko, isiyokuwa na kipimo, bila kumbana wala kumbagua. Tunaona hata familia iliyoko pale ilikuwa inatamani yule ndugu asishiriki tena kitu kingine chochote, lakini baba kwenye msamaha wake akuonyesha namna hiyo. Baba kwenye msamaha wake alionyesha kuto kumbana wala kumuuliza uliza hivi ilikuwaje mpaka ukamaliza mali zako zote. Wala hakuonesha kumbagua. Ndugu yangu unanisikia saa hii, ipo siri kwenye msamaha. Ipo siri kubwa sana. Ipo siri kubwa sana. Mtu mwingine anaweza akakuita, anaanza kukubana. Ulitumia kwa njia zipi? Itakusaidia nini? Kisha tumia na mambo yameshakwisha. Mtu mwingine angesema sasa wewe itakuweka kibandani huko, lakini baba alimtafutia yamkini chumba cha ndani. Tunaona baba alimtafutia chakula kizuri, akamvisha mavazi, akamvisha na pete, kuonesha kwamba umoja wa msamaha, namna ya msamaha ni namna isiyokuwa na mwisho. Ni namna isiyokuwa na mwisho. Ni namna siyo ya kidunia. Ni agizo kutoka kwa Mungu. Na kama ni agizo kutoka kwa Mungu, msamaha hauoneshi ubaguzi wa namna yoyote. Sasa kipimo cha Roho Mtakatifu ndani yetu katika hali ya msamaha ni hicho, kipo kwenye kile Galatia 5 na ule mstari wa 22 mpaka 23. Anaelezea kuhusu tunda la Roho. Tunda la Roho. Mtu mwenye msamaha bado anasimama kwenye upendo. Kiona yamkini mtu anasema nimekusamehe, bado anajinunisha, bado anakutafutia chanzo kingine ili akuondoshe, ili akuharibu, ili akudhuru. Huo sio msamaha wa Mungu. Msamaha wa Mungu anasema ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, uaminifu, upole kiasi. Na mambo kama haya hakuna shuruti. Ukiona mtu hana moyo wa msamaha kwa mtu, ataanza kuweka masharti makubwa, ataanza kutengeneza njia kubwa, njia zitakazofanya ukikosea tena uangukie, akusmash out, akufukuze. Lakini Biblia inasema kipimo cha Roho Mtakatifu ndani yetu katika hii hali ya msamaha ni tunda la Roho. Tujichakate, tujiulize, tuna kiasi gani tunda la Roho katika maisha yetu? Ni vizuri kujiuliza, ni vizuri kujipambanua, ni vizuri sana sana sana, ni vizuri sana. Anasema upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, utu wema, uaminifu, upole kiasi. Mambo kama haya yanaashiria mtu mwenye msamaha. Roho Mtakatifu huzaa ndani yetu uwezo wa kusamehe kwa kipimo vya kiungu. Siongelee kipimo cha kiwanadamu. Mwanadamu anasema ukinikanyaga na mimi nitakukanyaga, ukinivuruga na mimi nitakuvuruga. Lakini Mungu anasema ya kwamba tuwe na tunda la Roho Mtakatifu: uvumilivu, wema, utu wema, uaminifu, upole, namna ya kuvunja upinzani dhidi ya jambo ambalo linakuja mbele yako. Lakini kipimo kikuu cha upendo, kipimo kikuu cha msamaha ni upendo. Wakorinto wa kwanza 13 na ule mstari wa 5, Biblia inasema upendo hauna uchungu au hesabu mabaya. Kila mahali ambako unakuta kuna upendo, Biblia inasema upendo hauna uchungu, upendo au hesabu mabaya. Jamani, tunajua madhara ya uchungu ni kutengeneza chuki, na chuki ni uuaji. Chuki ni uuaji. Maandiko yanasema wazi kabisa, mchukiaye moyoni anakimbilia kwenda kuua. Tunaona Kaini na Abeli. Kaini alimchukia ndugu yake kwa sababu sadaka yake Mungu aliitakabari, aliikubali, alipendezwa naye, alirizika naye, akamwambia bless on you, baraka ziwe juu yako Abel. Na tunasikia kwamba baraka za Abeli zilikuwa zikinena ingali amekufa. Kwa hiyo tunaona kipimo kikuu cha msamaha ni upendo. Upendo hauna uchungu. Ukiona mtu ana mauchungu, hana upendo. Na kwa maneno mengine, huyu mtu bado hajamfia Kristo. Tunatambulikana kwa kama tunaonekana wajinga lakini ni wasafiri. Hatima yetu ipo. Hatima yetu ipo. Kuvua utu wa kale kunahitaji kipimo cha hali ya juu sana, na msamaha ni kipimo cha hali ya juu. Ukiona bado mtu anaendelea tu kukaza, sikubali mpaka nilipize, yeye kamwaga mboga, mimi namwaga chakula, jua kuna tatizo. Bado Roho Mtakatifu ajawa untouchable to you, ajawa touched to his or her heart, kwenye moyo wake. Mtu ambaye ana upendo hana uchungu ndani ya moyo, hahesabu mabaya. Kuna watu hatari, anakumbuka hata mambo ya mwaka 1974. Mwaka ule alinitendeaga kitu fulani, tarehe na muda. Akaja kurudia tena baada ya miaka 5. Akaja kurudia tena baada ya miaka 6. Biblia inasema msamaha hauna kipimo, hauna namna ya kukaunti kama tunavyo kaunti hapa duniani, maisha ya kidunia hii. Kuna wengine wana madaftari nyumbani, anaandika tarehe fulani, mwezi fulani nilimkamata na kitu fulani. Okay, it's okay kwa upande wako. Siku fulani, mwaka fulani nilimfumania, ndo tabia yake huyu. Sikiliza, Msamaha ni refreshment. Ukiona mtu ana kaunti anahesabu hivyo, maanake ana uchungu. Msamaha hauhesabu mabaya. Natamani Mungu aingize msamaha ndani yako unanisikia na ndani yangu pia. Mungu aingize kuto kuhesabiana mabaya. Alafu mavitu kama mauchungu manini yameharibu biashara, yameharibu ngozi, yamesababisha magonjwa. Inawezekana hata sukari uliokuwa nayo, inawezekana hata pressure uliokuwa nayo, inawezekana hiyo drafuzi ngozi imejikunja kunja, ni kwa sababu ya kutokuwa na msamaha, ya kuwa na uchungu, kuhesabia mabaya. Refresh, anza upya, tamani kuanza upya. Tunamwona baba yake mwana mpotevu alimpokea mwanaye kwa upendo, kwa upendo. Na alipompokea kwa upendo hakumhesabia mabaya, hakumbagua, hakumbagua. Ni mambo ya kujifunza sana, ni mambo ya kujifunza sana. Kipimo cha msamaha Biblia ni kama Mungu anavyosamehe bila hesabu. Mungu anayesamehe bila hesabu, bila masharti. Mungu anasamehe bila masharti. Kwa upendo na rehema nyingi, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa mafundisho ya kizazi hiki cha leo, samehe kabla kuombwa msamaha. Ndugu unayenisikia saa hii, samehe kabla hujaombwa msamaha. Usiwe mipaka ya mara ngapi unaanza kuwa count. Hapana, usifanye hivyo. Lakini msamaha si udhaifu, ni nguvu ya rohoni. Usisamehe kwa maneno tu, bali kwa moyo. Msamaha ni zawadi unayejipa mwenyewe. Tambua hivyo kwamba msamaha ni zawadi unayejipa mwenyewe. Na ni vema namna gani raha ukijipa mwenyewe. Mungu akubariki sana. Simama kwenye msamaha na Mungu atakubariki. Amen. Amen. Yako mambo mawili ya kufanya kabla hujaingia kwenye msamaha au uwe na roho ya msamaha. Lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako. Na Roho Mtakatifu hawezi kuwa ndani yako bila kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Niko ninakuagiza saa hii, ni nafasi yako. Maandiko yanasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Ndugu yangu, umekaa kwenye mambo ya dini dini muda mrefu, madhehebu hayawezi akaondoa utu wako wa kale. Utu wa kale unaondolewa kwa kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Warumi 10 na ule mstari wa 9 unasema, kwa kinywa mtu unena hata kwa moyo kuamini. Ni nafasi yako kaka, ni nafasi yako dada, ni nafasi yako sahihi. Na mzee mmoja Paulo kwenye Wakorinto pale wa pili 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema wakati uliokubalika ni sasa. Kuna magonjwa yanakuandama, kuna vifo kabla wakati vinawafuatilia watu, Wengine ni kwa sababu ya kutokusamehe. Wewe ni mtu wa jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ndugu yangu, huu ni wakati wa pekee unaposikia maneno haya. Kata shauri, mwamini Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kristo au mwisho wa vyote kwako. Kristo awe faraja yako. Kristo awe njia ya kipekee kwako, na hilo litakusaidia sana, litakusaidia sana ndugu yangu, litakuvusha, litakuwa baraka kwako. Kristo yupo anasubiri maamuzi yako. Nasema Kristo anasubiri maamuzi yako ili uamue sasa, na neema ya Yesu ianze kutawala na kutamalaki kwako. Anakusubiri wewe. Nataka kuomba na wewe ambaye unatamani kuingiwa na roho ya msamaha, lakini kuna mambo yanakutingatinga. Inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ikutawale ndugu yangu. Nguvu ya Roho Mtakatifu itakusaidia. Nguvu ya Roho Mtakatifu itakuongoza. Nguvu ya Roho Mtakatifu itakufanikisha kabisa ndugu yangu. Hakuna jambo jingine kwalo bali ni kusimama katika neno hili. Basi nataka kuomba, inawezekana. Na tunapoongelea uchungu na kutokusamehe mabaya, maanake huyu mtu ana maumivu ndani ya roho yake, na mtu huyu anaweza akapatwa na mambo kadha wa kadha. Kama ni kwenye ndoa, kunakuwa tena hakuna amani. Kama ni biashara, biashara zinaporomoka tu, it start from up to down, au ina swing, una swing. Na hiyo ni kitu ni mbaya sana, una swing, na hiyo ni kitu mbaya sana. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikia, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu yu karibu kuja. Ajavyo ni kama mtu apatavyo usingizi bila taarifa. Usingizi utashangaa tu umekaa kwenye pozi fulani ukaondoka. Na ndivyo atakavyokuja mwana wa Adamu, na ameahidi atakuja. Anasema ameenda kuandaa makao ili atakapokuwapo yaya na sisi tuwepo. Kwa hiyo na sisi hatuwezi tukajipeleka kwake wenyewe, tutajipeleka kwake tukiwa naye Yesu Kristo. Ndugu zangu, ujio wa Yesu si tendo la masiara. Ujio wa Yesu sio tendo la kusadikika, ni tendo la kweli. Kwa sababu lazima he will come back again. Atarudi kuchukua wateule wake. Atakuja. Na ajavyo kama jambazi anapokuja kuvunja kwenye nyumba ya mtu hakuna taarifa. Yesu atakuja. Atakuja kuchukua kanisa. Atakuja kwa walio wake. Remind you ndugu yangu, chukua tahadhari hivi leo. Chukua tahadhari hivi sasa. Chukua tahadhari. Jesus is on the way to come back. Yesu yuko njiani kurudi kulichukua kanisa. Tafakari, utakuwa mgeni wa nani?
Tafakari. Nani atakuwa msaada kwako? Nguvu ya msamaha bila Yesu haiwezekani. Na hilo ni swala lisilopingika. Tathmini kubwa ya watu wameangukia kuto kusamehe. Kuto kusamehe. Ndugu yangu, mbona hakuna gharama yoyote? Tunaona hata baba yake na yule mwana mpotevu kwa kitabu cha Luka kile 15 alimpikia chakula, akamvisha mavazi, akamvisha na pete, akampa marazi mazuri. Kwako wewe ni kusema Mungu asante. Malizana na hiyo habari, na neema ya Mungu itakuhudumia. Neema ya Mungu ipitaye neema zote itakuhudumia ndugu yangu, na baraka za Mungu zitaambatana pamoja na wewe. Ninayo mengi ya kusema, nimekupa njia ya kufanya. Kubali kupita kwenye hiyo njia, na Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Bila yeye hakuna chochote. Nataka nikuombee wewe ambaye unapitia kwenye tabu, na kwa bahati nzuri umepita kwenye mtandao ukapata ujumbe huu kwa Roho Mtakatifu. Nataka nikuombee sasa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu, maana umempa nafasi ya kupitia neno lako. Naomba likamkumbushe katika Roho Mtakatifu, akapate kutenda sawasawa na mapenzi yako, akapate kutenda sawasawa na hitaji kuu la kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na leo hii ni nafasi ya kipekee, asikiapo asifanye moyo wake kuwa mgumu, na neema ya Mungu iwe ndani yake. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Ni mimi Phineas nikiwa nakutakia nguvu ya msamaha, nikiwa Vicheji mwa ndege Dar es Salaam, amini Pwani. Karibu sana ndugu yangu kwa vipindi ambavyo vinaendelea, vitakusaidia. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.